Yes, ladies and gentlemen, I'm here to clarify something very important ambacho kinaendelea. We have some different cases ambazo tumezipata kwa studio kwamba many of the guys are complaining of the whatever is going on in Arabic countries, nchi za Uarabuni, kile kitu kinachoendelea sasa imekuwa it's like all complaints wanakuwa directed to Muslims guys just because wanasema Saudi Arabia it's a Muslim Islamic country. Leo nikaona it's good time for me to come here and address this issue. Those guys who are going to help me, they're going to comment down there so that we can try and change this mentality which is going on. Kuna mentality fulani hiyo ambayo inaendelea kwamba sasa mtu ama yale mateso ama whatever is going on in Saudi Arabia or whatever the suffering that our ladies are getting or our ladies passing through in Saudi Arabia imekuwa sasa ni kambe kama all the blames are directed to Islamic community, of which it's so wrong and it's not good thing to happen. Si kitu ambayo tunataka iendelee. Of course, we know Saudi Arabia is a country with a lot of Muslims and a lot of worshipping places of Muslims, and many of the people around the world, especially Muslims, they mostly go to Saudi Arabia maybe to hitch or to make prayers in those areas where they are just kept for Islamic communities. Na sasa imefika wakati ya kwamba Muslims are doing ABCD, Islamic, it's not good because they are making our people suffer there. Unajua ile, so nikaona it's si kitu sawa sawa iendelee. We have to sit down and try to explain to people outside there that not all Muslims, not all who are said to be Muslims that are practicing the Islamic rules or are following the Islamic rules. Not all of them. Because I'll take a good example that we have this religious called Christianity, Christians. They don't follow, not all, but most or a lot of them, they don't follow Islamic rule. But at all, they call them that they are Islams, they are Christians, sorry. So the same thing is happening in Saudi Arabia that most of the Muslims guys are there. But again, you'll find out that all those suffering, all those things that are happening there, they are directed to Islamic community, that Islam Muslims are not doing good thing because they are not paying their kadamas inside the houses, or they are killing guys. Islam does not support killing. Islam does not support slavery. Islam does not support suffering of kadamas inside the houses. There's nothing bad that is happening in Saudi Arabia that Islam supports at all. It's just like I can say it's ignorance from some few individuals who are doing this. Ndo wanafanya sasa inaonekana kambe kama the whole community they are bad, yani Islamic community is bad, but for real sense si kwa ati Waislamu ndo wanafanya maneno. So unapata mpaka mtu anaenda anasema Waislamu ni wabaya kwa sababu wanatesa watu Saudi Arabia. Si sawa sawa ukisema hivyo, kwa sababu tunaona hata hao wenye wanatesa watu, ukiangalia vizuri sana, ukifuatilia whatever they are doing, it's not what Muslim direct them to do, but they do it just because of ignorance. For me, nitasema they take advantage of us who are traveling to their country kufanya kazi, but isionekane kambe kama ati ni kwa sababu ni Waislamu wanafanya vile. No, wao ni Waarabu. Waarabu is not Muslim. Mtu akisema this is an Arabic person, it doesn't mean that this is a Muslim person. It's the same just mtu aseme this is an Asian person, ama mtu aseme this is an African person, this is a European person, eh? This person from Europe, this person from Africa, this person from America. It's just the same thing unasema this person from Arab or this is an Arabic guy. If you say this is an Arabic guy, it's not fully 100% meaning that this is a Muslim guy, because we have those Arab guys who are Christians, of course. Yeah, we have them. You'll ask those people who are going to churches in, for example, in Qatar we have church, eh? We have church who ukienda kwa hizo churches utapata Waarabu, they are there. You'll get some Qataris are going to churches as well. So it does not mean that mtu akiwa Mwarabu tayari hivi unamchukulia tayari huyu ni Muislamu, ama mtu akivaa ile kanzu unachukulia huyu ni Muislamu. Kanzu is just a traditional type, kind of wearing yani ambao wamejiwekea Waarabu. So Haimaanishi mtu akivaa Kimasai yeye ni Masai. They are there who are not Masais but they wear that Masai attire. So isikuwe mtu akifanya, tunajua tuna mateso mengi sana inaendelea. Just recently tumesikia story ya Damaris mwenye alikaa kwa nyumba for 10 good years bila kulipwa, na mwisho wa siku akalipwa, na lilipwa miezi ile miaka yake 10 ambayo alikaa kwa nyumba bila kulipwa. And all this happens in a Muslim's house, yani nyumba ya Muislamu ndo this happened. But hatuwezi tukasema sasa kwa sababu ile amefanya, kwa hivyo Waislamu wote ni wabaya. It's just the same thing on what happened to Mackenzie. Mackenzie, you know, there's this pastor called Mackenzie mwenye alipatikana Malindi, side of Malindi huko, akichukua watu akiwaweka, akiwaambia wafunge mpaka wafariki. Because of that we cannot come to the media and say that Christian is bad ama Christian is supposed to be closed or because Christian are so bad, Christian are inhumanity. Hatuwezi tukasema hivyo just because of one individuality, yani mtu mmoja hawezi akasababisha tuje tusahihi tuje tuanze kukandamisha dini fulani kwa sababu imefanya mtu mmoja amefanya kitu fulani. Sioni kama ni kitu nzuri na sioni kama ni kitu sawasawa inafaa kuendelea, na people have to change on this. Mtu mmoja kufanya kitu ni yule Mwarabu. Mwarabu si Muislamu. Ukisema Mwarabu haimaanishi Mwarabu ni Muislamu. Kuna Mwarabu ambaye ni Muislamu na kuna Mwarabu ambaye si Muislamu. It's just the same thing, huwezi ukasema kila Mwafrika ni Mkristo. Kuna Mkristo Mwafrika, kuna Mkristo na kuna Muislamu Mkristo. Sio Waamerika wote wa Kristo, kuna Amerika wa Kristo na kuna Amerika Waislamu. Sio wazungu wote wa Kristo, kuna wazungu Waislamu, wazungu wa Kristo. So isitokee ikaonekana kwamba kama ati kila Mwarabu tayari ni Mkristo ama kila Mwarabu ni Muislamu. No, isikuwe kama hivyo. Na ukiteswa ama akipata atakayepitia mateso kwa nyumba ya Mwarabu asiseme Waislamu. No, just say huyo mwenye amekutesa huyo, either ni Muislamu ama si Muislamu, huyo mwenye amekutesa. Kwa sababu mtu anaweza kuwa ni Muislamu lakini afuate zile sheria za Kiislamu. But laiti kila mtu angefuata zile sheria za Kiislamu, hakuna mtu angeteseka kwa hii dunia for sure. But sasa unaona hizo sheria kuzifuata imekuwa kambe kama sasa ni mwiko kwao, they don't follow the rules because Islam gave the rule on how to care about kadamas inside the houses, but do they follow? They don't. But what if they wangekuwa wanafuata, no one could complain at all at the moment. So guys, please make sure that you subscribe, like and share my video.